Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nakuambia kwamba au nakukumbusha, Mungu hana hasara kwa mtu yeyote duniani ambaye anakataa kumtumikia, anakataa kuokoka, anakataa kumfuata. Hasara inabaki kwetu sisi wanadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 8, tuzae matunda yapasayo toba, na kama tukikataa, Mungu anaweza kujiinulia uzao katika mawe. Hii ina maana ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia kitu chochote au jambo lolote kulifanya ili mradi utukufu ubaki kwake. Kwa hivyo tuna hasara sisi tutakayekataa kumtumikia Mungu au kuokoka, kwa sababu maisha yetu, mwisho wetu, tumezaliwa, tunakufa, tunaishi kwa kitambo tu, tunakufa. Sasa ni wapi tunapoelekea au ni wapi ambapo tutakapokuwa wakati tumekufa? Leo mauti zimekuwa ni kama niseme ni kama breakfast. Yani ukiamka asubuhi unasikia fulani kafa, yani kabla hujanywa hata chai, yani zimekuwa ni kitu ambao kimezoeleka sasa. Lakini wale ambao wana Yesu ndani ya mioyo yao, wana Yesu ndani yao, hawawezi kushtuka kwa sababu wanajua wako tayari kwenda saa yoyote mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mara pengine Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 2 mstari ule wa 11 na 17 anasema, macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa, naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Iko siku ambayo Mungu atainamisha kila kiburi cha mwanadamu. Leo mwanadamu anachojivunia kitakuwa bure, kitakuwa na msaada kwake. Anasema na majivuno ya mwanadamu yatainamishwa, na kiburi cha watu kitashushwa, naye Bwana peke yake atatukuzwa siku hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara pengine katika Biblia Ufunuo inasema kwamba na watakatifu wazidi kujitakasa, bali waovu waendelee kutenda dhambi. Mungu amekupa chaguo kwamba uamue kuwa mtakatifu, uamue kuwa mwenye dhambi, uamue kumfuata, uamue kumkataa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio utachagua kwamba niishi wapi au nikae katika njia ipi. Mungu akubariki. Ikiwa bado hujampa Yesu maisha yako, na kusihi kwa jina la Bwana, okoka. Muda ulionao sio muda tena ule wa kupoteza. Wakati huu ni Mungu anasema ndani ya moyo wako, anagonga mlango ndani ya moyo wako, umkaribishe akae pamoja na wewe, ili akuokoe maisha yako, ili hata leo ukifa ujue ni